Taifa. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema serikali imedhamiria kumaliza tatizo la upatikanaji wa maji safi na salama katika maeneo mbalimbali nchini ikiwemo wilaya ya Rungwe mkoani Mbeya iliyotengewa zaidi ya shilingi bilioni 2.72 kwa ajili ya ujenzi wa miradi ya maji. Fred Mwanjala anaendelea.
Amesema mkakati huo unatekelezwa kupitia kampeni ya Rais Dr. John Pombe Magufuli ya kumtua mama ndoo. Wananchi katika maeneo yote nchini watapata huduma ya maji safi na salama katika umbali usiozidi mita 400 kutoka kwenye makazi yao. Waziri Mkuu ametoa hakikisho hilo alipozungumza kwa nyakati tofauti na wananchi wa halmashauri za Rungwe na Busokelo katika mikutano ya hadhara aliyoifanya Kandete na Tandale wilayani Rungwe, na kusema mkoa umetengewa shilingi bilioni 10.3 kwa ajili ya utekelezaji miradi mbalimbali ya maji, ambapo mbali ya mradi wa shilingi bilioni 2.7 za miradi ya maji katika wilaya Rungwe, wilaya hiyo pia ina mradi mwingine wa maji wa Masoko wenye thamani ya shilingi bilioni 5.3. Hata hivyo, Waziri Mkuu amewataka wananchi kuzingatia sheria ya mazingira inayozuia kufanya shughuli za kibinadamu pamoja na kujenga kwenye maeneo yote ya vyanzo vya maji ndani ya mita 60 ili kuliepusha taifa kugeuka jangwa, ambapo amesema wanatakiwa kusimamia sheria hiyo.
Hapataki shida ya maji tena. Nataka vijiji vyote vya halmashauri hii ya wilaya vipate maji. Lakini kama hii haitoshi, wilaya nzima ya Rungwe tumeleta tena fedha bilioni 2 na milioni 722,000 kwa ajili ya miradi yote ya zamani iliyokuwa inatoa maji imekwamakwama itatuliwe, kama mabomba hayatoshi yaongezwe, kama virulo vya kuchotea maji havitoshi viongezwe, ili wananchi wapate maji kwa umbali mfupi.
Awali mbunge wa jimbo la Busokelo Fredi Mwakibete na mbunge wa Rungwe Sauli Amon walimweleza Waziri Mkuu kwamba upatikanaji wa huduma ya maji na salama ni miongoni mwa changamoto zinazoikabili majimbo yao.